Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Jumanne, Januari 26, 2021. Ujumbe huu unakujia kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku ili kuleta uhalisia wa neno la Mungu katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanatoka katika kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kitabu hiki tayari kimeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 2000 duniani na bado zinazidi kutafsiriwa katika lugha nyingine zaidi duniani. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema hakuna agano la uponyaji kwa kiumbe kipya. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Nalo linasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Maandiko mengi kuhusu uponyaji ambayo yamenukuliwa na Wakristo wenye nia njema tu hayatumiki katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale, Mungu alitoa masharti kwa wana wa Israeli, lakini masharti hayo na ujumbe havitumiki kwa kanisa. Kumbuka kwamba Agano la Kale lilifutwa kwa sababu halikufanya chochote kamili. Unaweza kuuliza, vipi kuhusu agano la uponyaji? Je, Mungu hakusema katika kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako? Na kwamba alisema katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5 kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa, hakuna hata mmoja katika maandiko haya yanamlenga Mkristo. Mungu hakufanya agano la uponyaji na kiumbe kipya. Agano la uponyaji lilikuwa kwa ajili ya Israeli wakati Yesu aliposema msalabani kuwa imekwisha. Angalia Yohana sura 19 mstari wa 30. Huo ndio ulikuwa mwisho wa agano la kale. Ni muhimu kuelewa Mkristo ni nani hasa. Mkristo ni yule anayeungamanishwa na uzima wa kimungu, maisha ya uzima ambayo hayahitaji uponyaji kwa sababu hayapati kuugua. Basi kwa nini wengi wanaugua? Ni kutokujua. Mungu alisema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Angalia kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Roho Mtakatifu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, anakaa ndani yako na ameuhuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa. Hiyo ina maana kuwa mwili wako hauko katika kufa au hali ya kukabiliwa na magonjwa tena. Haleluya! Watu wa Mungu lazima waelewe, waishi na kueneza kweli. Unapokuwa Mkristo na kumpokea Roho Mtakatifu, hutakiwi kamwe kuumwa tena katika maisha yako. Unachotakiwa kufanya kuwa na ufahamu wa maisha ya kiungu ndani yako na ukweli kwamba Roho Mtakatifu aliye ndani yako anakuzunguka na kusukuma nje kila kisicho sawa na anakuweka wewe kuwa mwenye afya. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Roho Mtakatifu yule yule aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ameuhuisha mwili wangu. Magonjwa hayana nafasi ndani yangu kwa sababu uzima wa kimungu umepenyezwa ndani yangu kila mahali. Naishi ndani ya afya ya kiungu na inafanya kazi katika mazingira yangu kwa maisha ya kimungu ndani yangu, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 24 kwa tafsiri ya Amplified Classic, Na pia Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi wa 22, na katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10, tafsiri ya NIV. Kwa leo tunaishia hapo. Kama una maswali ama ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.